On Fuse, it's your techie DJ Sma 255. Nachoweza kuambieni ni kwamba najua watu wengi mmeona kwamba Iran ameshambulia base ya Kimarekani ambayo iko Qatar. Wengi mnadhani kwamba kutakuwa kuna mlipuko wa vita, wengi mnadhani kwamba hali itazidi kuwa mbaya. Wachache ambao wataelewa ninachotaka kukwambieni kwamba vita ndo vinaisha. Nilitabiri kwenye makala ambayo nilitoa, nikasema hivi vita kati ya Iran na Israel havitavuka wiki mbili, na kitatokea moja kati ya mawili. Akibaki Iran na Israeli wanapigana, Israeli atapigwa. Sio kwamba hasababishi baadhi ya madhara kwa Iran, hapana, Iran anasababishiwa madhara, lakini ana uwezo wa kuhimili hayo madhara. Ila Israel madhara ambayo anasababishiwa yeye hana uwezo wa kuhimili. Hajawahi kukutana na vita vya aina hii wala madhara ya aina hii. Ila Iran uwezo wa kuhimili vita vya hivi anavyo, kwa sababu amekuwa anajipanga navyo kwa muda mrefu. Na kwenye GPS nikasema kwamba mashambulizi aliyofanya Marekani ni symbolic, hayana tija yoyote strategic. Kwenye Natanz pamoja na Isfahan, zingine zilikuwa ni reactor za kizamani zimepitwa na wakati, na Fordo nilielezea aina mashambulizi ambayo yalifanyika, na Fordo imetengenezwa maalum kuweza kuhimili aina ya mashambulizi ambayo Marekani ameyafanya kwa kutumia GBU 57, ambayo huenda ingesababisha madhara ni B61 ambayo ni nuclear bunker buster, lakini hajatumia hiyo. Mwisho wa siku majibu yametoka. Fordo ina entrance 5, ni mbili kati ya hizo ambazo ndo zilishambuliwa na Marekani, na hamna any visible damage ya kuonesha, wala hakuna any wataalamu wa radiation, hakuna leakage yoyote. Kwa hiyo hakuna madhara yoyote. Na wenyewe Marekani wamekiri na kusema kwamba mashambulizi tuliyoyafanya kule hayajafikia malengo ambayo tumeyafanya, japokuwa Trump kama kawaida yake alijisifia. Vile vile kwenye GPS nikasema kulikuwa kuna mawasiliano prior, kabla ya Marekani kufanya mashambulizi yake ambayo yalikuwa ni symbolic. Na nikasema kwamba baada ya hayo, na tumemsikia mwenyewe Trump mwenyewe akisema peace peace, nikasema tutegemee Iran huenda akafanya baadhi ya retaliation ambazo pia ni symbolic, sio strategic, na ndo haya mashambulizi aliyofanya katika kambi ya Marekani ambayo iko Qatar. Kwa hiyo, na amesema mwenyewe kwamba ametupa makombora 6 ili kujibu makombora 6 ambayo ni Bunker Buster GBU 57 yaliyotumika na Marekani katika kushambulia saiti zake za nuclear. Na amesema kwamba tumeshajibu haya na tumemaliza. Niligusia na nikasema kwamba itakuwa same thing kama kilichotokea katika mauaji ya Suleimani Iraq. Baada ya kumuua Suleimani Iraq, Iran ikafanya mashambulizi kwenda kambi ya kijeshi ya Kimarekani Iraq, na wakasema kwamba tumeshambulia, na Marekani akasema tumedefend, na ikaenda ndo ikaishia hapo hapo. Same thing baada ya Operation True Promise ya kwanza, reaction ya Israeli ilikuwa same thing niliongelea, na ndo kilichotokea ambayo ilikuwa ni symbolic. Na hapa ndo exactly the same thing. Iran amefanya mashambulizi ambayo ni symbolic kwenda kule. Iraq alikuwa ametaarifiwa before, Qatar alikuwa ametaarifiwa before, na hii ni kambi ya kijeshi ambayo ni kubwa sana ya Marekani ambayo ni Al Udeid. Kwa hiyo watu wawe na amani. Yani hapa ndo, yani nilisema kwamba kulikuwa kuna mawasiliano before kati ya Marekani na Iran, na ndo kilichotokea, na missile zote zilizolengwa zote zimekuwa intercepted, na zimekuwa intercepted kwa kutumia defensive system ya Patriot. Sasa Patriot pia Mwisraeli anayo, ambayo yeye ameiboresha na kuwa Arrow. Na Patriot alizokuwa nazo yeye aliziona kwamba zimepitwa na wakati, akampelekea Ukraine. Sasa jiulize, Mashambulizi ambayo yanafanywa na Israeli na mashambulizi ambayo yanafanywa na Iran kwenda Israeli yanapenya na yasababisha madhara, lakini yaliyofanywa kwenda Al Udeid hayana madhara, na wakati defensive system ambayo inatumika ndio hiyo hiyo Patriot. Kwa hiyo utakuja kupata majibu kwamba ni kitu ambacho kilikuwa scripted. Kwa hiyo mimi ninavyoamini na ndio nilichotabiri before, nikasema hivi vita vitaishia ndani ya wiki 2, na nikasema kuna moja kati ya mawili, wakibakia kati ya Israel na Iran watu wawili, Israel atakula kichapo, hali yake itakuwa ni mbaya na ataishia kuomba ceasefire. Na actually kuna taarifa zinazunguka katika mitandao kwamba Israel tayari kupitia back channels ameomba kuwe kuna ceasefire kati yake yeye na Iran. Of course najua watu huwa wanasema wanachokisema, lakini mimi kawaida yangu muda huwa unaongea. Na Marekani ameingia symbolically aonesha amefanya alichokifanya, ila muda huwa unaongea, madhara aliyotaka kuyatenda kule hayajafanyika. Niliongelea nikasema kwamba enrichment au ile uranium ambayo iko enriched up to 60% na nyingine 20% ilishahamishwa, na kuna satellite image, kuna picha za satellite zinaonyeshwa kabisa zikihamishwa zile enriched uranium. Marekani anasema zimehamishwa na hajui zilipoenda. Israeli anasema anajua zilipoenda. Kwa hiyo moja kwa moja walichothibitisha hapo, ambao wana read between the lines na join dots, ni kwamba ni kweli zimehamishwa na ni kweli hazijaathirika na mashambulizi yaliyofanywa na Marekani. Hiyo wote wawili wamethibitisha. Kwa Marekani kusema zimehamishwa na hajui zilipoenda, na Israeli kusema zimehamishwa na anajua zilipo. Kwa hiyo zinamaanisha kwamba uwezo wa kinyuklia wa Iran bado uko hai. So sasa hivi kinachoendelea ndo tumeona mashambulizi, tutegemee kutakuwa kuna back and forth ya hapa na hapa, lakini hivi vita vinaelekea mwisho kwa sababu watu walimiscalculate Marekani na washirika wake. Na kama mnakumbuka, nilishatoa makala ambayo yako YouTube, wengine kumbukumbu yao ni ndogo, nikasema mipango ya mashambulizi dhidi ya Irani yamekamilika, na nikaongelea mazoezi yaliyofanyika kati ya Marekani na Israeli na nchi za Kiarabu. Ipo YouTube, ambao hawajasikiliza waende wakasikilize. Watu wana kumbukumbu mbovu, na kweli mashambulizi yakaja yakafanyika. Na nikasema baada ya mashambulizi kwamba hivi vita kwa hali inavyoelekea hayatodumu zaidi ya wiki 2 bila Marekani kuingia au Israeli kuomba po, na kweli haijafika ndani ya wiki 2 Marekani kaingilia kati na kafanya alichokifanya. Kwa hiyo nimesema kwamba sasa hivi yani hivi vita ndo tuna hii wanaita face saving, kuficha aibu. Kwa hiyo kutakuwa kuna back and forth, Marekani anaweza akajibu au akaongea hivi au ikatokea hivi, ukasikia ametokea mediator. Mediator ni mpatanishi hapo kati, kwa hiyo tumeitia ceasefire, ndo tunapoelekea. Calculation walioifanya Marekani na Israeli wamekosea, wamekuja kujifunza kwamba Irani alikuwa na capability zaidi ya walichokuwa anadhania kwamba anao. Na haya mashambulizi yamefanyika wakati waziri wa mambo ya nje wa Iran yuko Urusi, kwa sababu asingefanya yeye ndo, yani ndo security guarantor wake. Kwa hiyo asingeweza kufanya haya mashambulizi bila kwenda kuongea na security guarantor wake ambaye ni Putin. Kwa hiyo ukijoin dots unakuja kuelewa kinachoendelea, unless Israeli ajifanye anataka kukomaa Netanyahu, kwa sababu tunajua hali yake ya kisiasa ni mbaya sana, na actually vita kukishakuwa kuna amani, Netanyahu anaenda jela kwao kutokana na sheria zao. Yani kuna vitu vingi sana ambavyo kavifanya ambavyo vinastahiki kuingizwa jela, na ndio maana kila hali ikiwa ni mbaya lazima akianzishe, na yeye amekuwa anakifanya tangia Gaza, Lebanon na kwengine kote, na of course hakuwa anataka hii itokee. Kwa hiyo wame miscalculate, hali ni mbaya unless aforce sana kutaka iendelee. Regime change miscalculation imekosea. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwamba tusiwe na hofu hivi vita kwa phase hii, kwa hatua hiyo, sura hii iliyofikia, siku yoyote inaisha. Tusitegemee kwamba kutakuwa kuna mwendelezo tena wa vita, labda Marekani atajibu kwa ukali kama anavyosema na vitu kama hivyo, ila kama kawaida ya Fuse, Facts and Logic, muda utaongea. Hii imetokea, nimeipiga kama breaking news, lakini tusubiri majibu yatoke. Mwana Fuse, kama hutaki kupata shida kupata updates zote za Fuse kutoka kwa DJ Sma, iwe ni Fuse Ndinga, Fuse Tech, Fuse Military, X-Files, Fuse Afya, Q's Adventure. Kuna WhatsApp channel ambayo haina story, haina mambo mengi, link zinakuwa zinatupwa pale. Kwa hiyo ukiscan hii hapa, It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Smart 255, YouTube channel DJ SMA 255, Threads DJ Smart 255, Snapchat DJ Smart 255, TikTok DJ Smart 255. Account name yapo, lakini vile vile unaweza ukatoa simu yako ukascan hiyo ikakupeleka moja kwa moja huko. Ninakuwa na posti vitu ambavyo ni fun clip kwa ufupi, ambazo mada ambazo nazitoa, mambo yangu ya mapishi na pochopocho za hapa na pale. TikTok DJ Smart 255.
DJ Sma.
Easy.